Amen, amen, amen. Mpenzi mtazamaji wa JN Power TV, ikiwa leo ni siku nyingine, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, mahali hapa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote. Mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco anaombea mtu mmoja mmoja mahali hapa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Na ibada ndani inaendelea kama unavyosikia sauti, ibada inaendelea ndani, ni maombezi ya nguvu kabisa, na huku mtumishi wa Mungu akiwa anaonana na mtu mmoja mmoja ofisini. Pembeni kuna kaka ambaye niko naye hapa, naye amepokea baraka kubwa siku ya leo. Tumsikilize mawili matatu kutoka kwake, amepokeaje siku ya leo ibada hii nzuri na kuonana na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu.
Amina, amina mama. Kusema kweli nimepokea baraka nzuri sana ambayo sijawahi kupokea sehemu yoyote. Na kwanza nimefurahi sana kuonana na yeye. Mtu ambaye ameitwa na Mungu kwa kweli. Kwa sababu vitu anavyovifanya ni vitu vikubwa sana. Mwenyewe najivunia kuwa mahali hapa.
Naitwa Zainab Kasalile, nimetokea Mbezi. Nimempenda na namwamini kwamba ni mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu, maana tutaje jina hilo ni kubwa zaidi.
Naitwa John Isai Yohana kutoka Tabata Kinyerezi. Ni mara ya kwanza kufika katika kanisa hili. Taarifa za mara ya kwanza nilipata kwa Mama Blandina, ndio ambaye anasali katika kanisa hili. Mara kibao tulikuwa tukionana, ananipa taarifa kuhusiana na mtumishi huyu. Hasa siku ya jana nikasema niende kwa Mama Blandina ili niweze kufika mahali hapa. Akaniambia siku ya leo kunakuwa na kumuona mtumishi. Nikasema ni lazima nifike hapa mahali hapa. Nikafika hapa saa 12 kama dakika 48. Nikafika bado prophet bado hajatokea. Nikatoka kidogo lakini nikarudi tena kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Kwa kweli kipekee kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kufika mahali hapa, lakini pia nimepata neema kubwa kupata matamko kutoka kwa profesi huyu. Naamini kabisa kuna mabadiliko makubwa katika maisha yangu na tutakuja kushuhudia tena.
Naitwa Halima Salimu, natokea Vibula. Nimeipokea neema vizuri sana kwa sababu ameniambia mambo mengi sana, amesema atanisaidia maana familia yangu inateteleka sana. Kwa kweli alichoniambia mtumishi wa Mungu nimefurahi sana, yani siwezi kukisema, ila nimefurahi sana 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 kwa sababu nimekuja na familia yangu, ameiona ilivyo, jinsi familia yangu ilivyo mpaka nyumbani kwetu. Yani sina cha kusema, ila nimefurahi sana na nimeipokea kwa mikono miwili.
Naitwa Stella Mtui, nimetokea Arusha. Hii ni mara ya pili, nilikuja Jumapili na leo ni siku ya pili. Nilizipata Instagram. Namshukuru Mungu kwa sababu Prophet anaona kwa kweli. Anavyoongea na wewe ni kama vile anakujua kabla. Lakini kiukweli ni kwamba hatufahamiani, ndo mara ya kwanza niseme nimeongea naye. Kwa hiyo anakuwa anakuambia vitu ambavyo wewe mwenyewe unashangaa anavijuaje. Ndio.
Naitwa Neema, natokea Kinyerezi. Kwanza kabisa nimefurahi kuonana na mtumishi kwa sababu nilikuwa na changamoto inayonisumbua ya kiroho. Baada ya kuonana naye naona mwanga umeanza kutokea na imani yote yataisha.
Mtumishi huyu kwa kweli ni wa viwango vya kimataifa. Anahudumia watu wengi, nimeona watu wengi ambao wamekuja hapa na ambao wanapata vibali kupitia mtumishi huyu. Na mimi pia nitakuwa miongoni mwao.
Kwa kweli mwanzo nilivyokuwa namsikia nilikuwa tunajua ni mtu wa kawaida, lakini baada ya kuhudhuria kwenye ibada za wiki, kwenye mikesha, yani nimepata kufunguliwa. Kwa hiyo yani namuona ni mtu ambaye yani ni wa kipekee. Yani hata sijui nimsemee vipi, ila ni mtu yani ni zaidi ya mchungaji, yani ni zaidi ya nabii.
Kwanza nilivyokuwa namuona kwenye mitandao ya kijamii Instagram, nilikuwa namuona mkali, lakini kumbe sivyo. Yaani ni mtu ambaye anakusikiliza, ni mpole, ni mkarimu, anakutabiria mwenyewe kama hata hujui au umesahau, anajaribu kukuelezea, ukikumbuka anakuambia sawa. Yes, amina. Kwa hiyo yani ni mkarimu kwa kweli, hana shida.
Nafikiri ni moyo tu wa imani ulionisukuma kwa kupitia matangazo yake ambayo kwa kupitia mtumishi Blandina alikuwa anakuja ananielezea huduma za hapa jinsi zilivyo. Kwa hiyo nikajikuta moyo umesema kwa nini kila siku nisimuliwe, ngoja niende nikashuhudie mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kuja nikajikuta nimepokea zaidi na zaidi na nategemea kupokea zaidi ya hapa.
Kiujumla kabisa Watanzania wote, endapo utasikia tangazo la mtumishi huyu Prophet Pasco, usisite kusogea mahali hapa, na kanisa lipo maeneo ya Tabata Kinyerezi.
Ufike mahali hapa kwa sababu kuna miujiza mbalimbali ambayo utatokewa we mwenyewe na pia na familia yako.
Namshukuru sana, namwomba Mungu azidi kumweka maisha marefu ili asaidie watu wanyonge kama sisi ambao tuna matatizo makubwa. Yaani unabii ni mzuri sana kuliko maelezo. Mimi ninawaambia kila mtu, ina maana mwenye tatizo aje kwa mtumishi wa Mungu.
Kwa watu ambao hawajawahi kufika mahali hapa, na washauri wakaribie kanisa hili lina upako. Ukija matatizo yako yanaondoka, yani shetani hawezi kabisa hata kukusogelea kwa sababu unakuwa una upako kwa kupitia mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco. Kwao tunawakaribisha na wengine ambao hawapajui hapa, tunawakaribisha nao watafunguliwa, nao watapona.